Mwana FA ameachia ngoma ambayo inaitwa Hata Sielewi. Amemshirikisha msanii ambaye alimtambulisha, ni kama mwanaye katika muziki, anaitwa Maua Sama. Ngoma imetayarishwa na Hami B na inaitwa Hata Sielewi, na video imefanyika nchini Afrika Kusini na walioongoza wanaitwa Studio Space Pictures. Ni kampuni ya Afrika Kusini ambayo imefanya video kadhaa za Mwana FA, ikiwemo Dume Suruali ambayo alimshirikisha Vanessa Mdee, pamoja na ile iliyopita ushirikiano wake Mwana FA, AY pamoja na Fid Q. Upo hapo. Ni kampuni ambayo tayari imekwisha fanya na FA ngoma kadhaa. So Hata Sielewi ni wimbo wa mapenzi. Jana katika Instagram niliandika, na hiki ndicho ambacho nitabase kukifafanua zaidi katika uchambuzi huu wa leo kuhusiana na ngoma hii. Uandishi wa mashairi wa Mwana FA una umakini mkubwa kama uchambuzi wa mchele kupata super tu. Unajua pale mtu anapokuwa anachambua mchele alafu anautafuta ule ulionyooka peke yake, ndicho ambacho Mwana FA anakifanya. Nataka nikusomee mashairi verse zote za Mwana FA ndio unielewe kwa nini nasema hivi. Hebu sikiliza hii verse inavyosema. Verse ya kwanza anasema, bonge la mtoto, bonge la zigo, naamini sioti cause naipenda hii ndoto, sitoi boko na naamini hayuko soko, tamvisha pete leo leo, sio mchezo ka kazi ya kwenye video, ananikaanga roho, ananisaga moyo, sipo sawa, akili imevurugwa nayo, nilikuwa poa tu kabla hatujakutana, gangster kama mimi hakuna, hana wasiwasi, anatembea kama hataki, anajivuta na kila hatua ina nukta, kiuno cha nyigu, rangi ya kinugu, na shangaa maujuzi ya Mungu, hakuna kovu, hakuna sugu, maswali bila majibu. Anavyomsifia msichana hapo. Angalia namna alivyochambua mashairi hapa. Hapa anakuja katika verse ya pili, sielewi lugha nyingine, macho yamegoma hayaoni kiumbe mwingine, huyu nitakopa nitaazima, ila lazima ninyooshe mji mzima, acha moyo unibebe unipeleke unapotaka, nitarudi siku ukitaka, I'm all in, I'm falling, masikio ataniziba akiniita darling, moyo unanienda mbio naisoma namba, mwili mlaini utasema aliumbwa kwa pamba, hana chale hana shanga, mimacho imenitoka ile kishamba, sina hakika ni chicha au ganja za zamani, ila ana sifa za kuitwa mwandani, tuchangie shuka tuchangie majina, nimshike mkono niende naye dunia nzima. So ukiangalia ushairi na utunzi wa Mwana FA ni wa ushairi kabisa. Yaani anaandika mashairi yake kama vile ambavyo mshairi huandika au malenga anavyoandika. Hiki ni kitu ambacho kiukweli tumekikosa sana katika mashairi ya wasanii wanaofanya hip hop hapa Tanzania. Wengi siku hizi wamekuwa na mashairi ya kuungaunga sana, mashairi ya kutengeneza punchlines ambazo hakuna relation yoyote. Wimbo mmoja unakuwa na mada nyingi sana kwa wakati mmoja, hawastick katika pointi fulani. Kwamba ukisoma mashairi ya Mwana FA utaona kwamba lengo la ngoma hii ni kumsifia mwanamke kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hajatoka sehemu kwamba anaanza kujisifia nina hela nafanyaje. Amestick kwamba huyu mtoto amemzimia, anampenda na anamsifia kwa sifa nyingi sana. Kwa hiyo Mwana FA anaandika kwa umakini mkubwa sana, kama unanielewa ninachokizungumza. Kingine ambacho namsifia Mwana FA ni kwamba sasa hivi rappers wengi utaona mtu rapper anajaribu kuimba, wanajaribu kuimba, kufanya nyimbo tofauti tofauti kwa mawazo kwamba wanataka kuliteka soko zaidi, na mwisho wa siku wanaharibu na wanatoka katika originality ambayo tumewazoea. Wasanii wengi sana wa hip hop utaona kama wanapotea njia hivi wakijaribu kufanya muziki tofauti, lakini Mwana FA kile ambacho kinabadilika, nadhani anasimamia katika kile ambacho amewahi kusema, hata kwa beat ya kapuka atapiga tu michano ya hip hop. Ndicho ambacho anakifanya Mwana FA. Kinachobadilika kwake ni muziki, kwa maana ya chorus labda, kwa maana ya mdundo ulivyotengenezwa, lakini Mwana FA ana rap na anaendelea kustick katika misingi yake ya hip hop na uandishi mzuri. Hajatoka katika misingi kuona kwamba utamsikia akitaka naye aimbe sijui vitu gani. Mwana FA ameendelea kusimama katika kile ambacho anakiweza zaidi, ushairi, uandishi mzuri, pamoja na style, pamoja na mashairi yake kuwa hivyo, yani punchlines na maneno mengi sana. Kuna comment moja nimesoma, mimi ninapokuwa naangalia video mara nyingi huwa napenda sana kusoma comments. Mmoja amesema kwamba huwezi kusikiliza mziki wa Mwana FA na usitoke na mashairi mawili au matatu. Kuna kitu lazima kitakukaa kichwani ambacho labda utakitumia pia katika mazungumzo yako ya kawaida. Ndicho hicho ambacho Mwana FA anacho. Nadhani ni talanta ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia, na ndio maana akajiita falsafa, kwa sababu Kweli falsafa ya lugha na uandishi imemjaa. Kingine katika posti niliyosema, nikasema kila neno limewekwa kwa maana stahili na sio kupanga tu vina na kujaza mistari isiyo na uhusiano na kimantiki. Kwa mara nyingine tena FA amthibitisha kubobea katika utenzi wa Kiswahili na ujenzi wa maneno adimu katika mashairi yake. Kwa upande wa Hermy B, Hata Sielewi imejengwa kwa ustadi mkubwa. Mpishi wa wimbo Hermy B kajidhihirisha yeye ni kama mafuta ndani ya maji. Mdundo huu ni wa aina yake tu, unachezeka na unayapa nguvu mashairi ya FA kuelea juu yake bila kuchosha. Hermy B anatetea taji lake hapa la moja ya watayarishaji bora zaidi kuwahi kutokea Tanzania. Hermy B si producer ambaye anatengeneza nyimbo nyingi sana kwa wakati mmoja. Na katika career yake Hermy B ametayarisha nyimbo nyingi zaidi za Mwana FA pamoja na AY zao moja moja, lakini pia kama ile familia yao wawili. Huwezi kusikia nyimbo nyingi sana za Hermy B kwa mwaka kwa mfano, kama producer wengi ambao tunawasikia, ni kwa sababu anafanya kazi pia production katika matangazo, kutengeneza matangazo zaidi. Kwa hiyo anakuwa anatengeneza nyimbo chache tu za wasanii ambao wako close na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwezi kupata sana test kutoka kwa Hermy B. Kwa hiyo sio mtu ambaye unaweza ukamzoea yani. Na hiyo inamfanya atengeneze nyimbo ambazo zinakuwa classic zaidi, kwa maana ya kutengeneza nyimbo very unique, zina ladha tofauti ambayo huwezi fananisha na nyimbo zilizotoka kwa mwaka fulani na nini. Kwa hiyo Hermy B katengeneza beat fulani ambayo inachezeka, club ikichezwa lazima na utanyanyuka kuweza kucheza, kwa sababu ni beat ambayo inanyanyuka zaidi. Nadhani anampatia zaidi Mwana FA kwamba Mwana FA ameconcentrate kuandika mistari mikali, so mistari hii mikali inahitaji kubebwa katika beat nzuri ili iweze kutengeneza maana nzima ya ukamilifu wa wimbo, ambapo Hermy B anampatia sana Mwana FA. Then Maua Sama, oh my, Maua Sama anazidi kuwa mbaya zaidi katika uimbaji, yani kwa maana ya sio mbaya kwamba bad, anakuwa mnyama zaidi katika kuimba. Chorus nzuri sana, nimependa jinsi ambavyo wameimba chorus tu fulani fupi, anasema tu maneno mafupi kama sielewi sielewi sielewi, umetokea wapi na umetumwa na nani, umekuja na uganga wa wapi, nilikuwa sawa kabla sijakutia machoni. Ukiona pia huu uandishi wa chorus ya Maua Sama, unaona pia kuna ushairi ndani yake. Yani sio tu chorus ya kawaida, normal choruses ambazo tumekuwa tukizipata katika nyimbo nyingi za wasanii wa Bongo Flava. Pia imezingatiwa sana katika namna ambavyo ameiandika. So nimependa sana jinsi Maua Sama na sauti yake. Okay, nimependa pia alivyomalizia na jinsi ambavyo wimbo unaisha na kabla ya kumalizia chorus ya mwisho. So Maua Sama ameplay part kubwa sana katika ngoma hii. So video ni video nzuri sana. Kwa mara nyingine tena FA ameendelea kujichallenge yeye mwenyewe kwa kuzidi ku upgrade. Ukiangalia Dume Suruali ilivyokuwa, angalia video hii, unaona kabisa kwamba Mwana FA is growing. Ukiangalia kwamba Mwana FA alichelewa sana kuingia katika utengenezaji wa video kutumia watengenezaji wa South Africa, na tangu ameingia huko hatoi video mbaya, ni video kali, na kama unavyoiona hii ni video bomba sana. Nimependa sana huyu model ambaye ameact kama ndo main character, kwa maana ya msichana wake, msichana wa kizungu mrembo kabisa, sijawahi kumuona, na wasichana wengine ambao wamejumuishwa pia ndani wakali kinoma kutoka South Africa. Ni video ambayo iko clean. Nimependa idea ile ambayo anacheza basketball na mpenzi wake, zile jezi ambayo amevaa, very nice composition ya visuals, kwa maana ya ile sehemu ambapo Mwana FA na ngoma inaanza amekaa na wacha wasichana wanacheza basketball. Na wanaonekana ni pro kabisa huyu ambaye amevaa jezi ya Chicago Bulls, unaona anapitisha mpira kwa nyuma. Kwa wale ambao tunajua kucheza basket, najua kwamba kuweza kufanya hivyo lazima unajua kucheza basketball. Na nimependa jinsi ambavyo anachana afu amekaa katika mpira. Hii huwa inatokea kwa wale wanacheza basketball, wakati ambapo umemaliza kucheza mara nyingi utakaa kwenye mpira labda mnazungumza kitu fulani. Na huyu dem kwa kweli nimependa jinsi alivyovaa hii jezi na nywele zake vile zilivyotengenezwa, zile ile bridge ambayo ni ya kama weupe weupe hivi na weusi kwa mbali. Na wale madensa ambao wamevaa zile brand za nguo za Beyonce ambazo zinaitwa Ivy Park, nimependa udem pia ambaye amevaa rasta anavyozunguka, mdemu mkali. Lakini kuna huyu dem pia ambaye kuna sehemu hapa yuko bafuni anaimba, anasema hata sielewi na nini. I like it kwa sababu sio mtu ambaye anajua Kiswahili. Hawa madansa wamependezesha sana ambao wanacheza katika court ya basketball. Ni idea tofauti sana kwa sababu tumezoea mara nyingi hizi locations za basketball utaona zaidi wanaume wanacheza basketball. Lakini hapa amechukua hawa madada ambapo FA ndio mwanaume pekee katika hii court na hawa wanaocheza basket wengine ni wanawake, sio?
Napenda hii location nyingine ambapo wamekaa wanakula ice cream, ambapo huyu dada anachukua kofia akimvisha Mwana FA na wanakula kimahaba pale. I like this one. Na FA anamshika mkono kimahaba kabisa, ni kama vile ni wapenzi kweli. Na dem pale anapitisha kidole katika mkono wa Mwana FA, Mwana FA anaushika mkono wake na nini. I liked it. Nimependa sana hii scene. Then kuna huyu dada ambaye ametokea kidogo sana, dada mmoja kali kweli kweli, ametokea tu anacheza anajipaka lipstick, alafu katika kitanda pia na huyu ananyoosha nguo. So kuna wasichana wazuri sana ambao wametokea katika hii video na kuifanya ipendeze zaidi, lakini katika video yote FA yupo na huyu dada ambaye amevaa, ambaye ana nywele hizi nyeupe nyeupe. So ni video fulani hivi amazing sana, na huyu dada ameigiza vizuri sana kuonyesha kwamba kama kweli mpenzi wake na Mwana FA. I like this, na kiukweli tunahitaji kuipa promo sana hii ngoma kwa sababu ni ngoma kubwa, na Mwana FA amedhihirisha kwa mara nyingine tena kwamba ni mhenga ambaye hataki kuchuja. Big up sana Mwana FA, I liked it. This is my favorite song, nadhani one of my favorite songs kwa mwaka 2017. Na salute to you Mwana FA, salute kwa Hermy B, salute kwa Maua Sama pia. Wewe una mtazamo gani pia katika ngoma hii? Tupia comment yako hapo chini, tuende sawa. Subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa na uchambuzi wa aina hii hapa na pale.